Dkt. Fadhili amesema ushirikiano ni muhimu kwa kila taasisi ili kupunguza ongezeko la maradhi hayo kwa jamii. Amesema ni vyema kila mmoja kuangalia mfumo wa maisha yake ili kunusuru maradhi hayo.
Sasa lengo hasa ni kwamba tumeona kuna umuhimu mkubwa wa kuwashirikisha hawa kwa sababu mbili kubwa. Moja ni kwamba kiasi kikubwa cha wagonjwa wetu wanaenda huko whether mwanzoni wanapoanza maradhi au baadaye baada ya kupata matibabu katika hospitali zetu na kugunduliwa kwamba wana matibabu wana maradhi haya yasiyoambukiza, wengine matibabu yao hufuatilia katika maeneo yale.
Faidha Kasim kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja amekemea tabia ya watu kujifanya waganga wa jadi wakati hawana elimu yoyote ya utibabu huo. Hivyo amewataka waganga hao kuwa na ukweli na kushirikiana kikamilifu na Wizara ya Afya katika kukuza fani yao ya utibabu.
Kwa nini tumesema kunakuwa na watu third party ambaye ni watapeli? Nathubutu kusema hivi, nathubutu kusema hivi, ni watapeli ambaye wanachukua advantage ya kujifunika katika joho la kusema kama wao ni traditional healers, huku kumbe hawana elimu wala nia zao ni kuchuma pesa.
Washiriki wa mafunzo hayo wamesema kutokana na sayansi na teknolojia iliyopo ni vyema muhimu kwao kupata elimu hiyo, kwa vile kila mmoja anatibu anavyojua, na kuahidi kutoa ushirikiano ipasavyo na Wizara ya Afya.
Kiufupi siwezi nikazungumza kwamba ni utapeli kwa sababu hizi ni tiba ambazo zinapendwa na wengi, na kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, watu sasa hivi hata wananchi wenyewe wanavutiwa na hizi tiba, kwa sababu toka zamani tiba za zamani walivyokuwa wanatumia wazee wetu zilikuwa hawajaziboresha kama sasa hivi, lakini watu wanaenda sehemu mbalimbali kutibiwa, hata hospitalini. Wapo watu ambao wakifika kule kutibiwa hawajapata nafuu, wanakuja kwenye tiba asilia.
Tumepata faraja kubwa na tumejifunza mambo mengi zaidi ambayo mengine hospitali kwa watu wajui, sasa hivi tumewajua.
Maradhi yasiyoambukizika ni pamoja na sukari na presha, na dalili za maradhi hayo ni kuumwa na kichwa sana, mapigo ya moyo, uoni hafifu na kutokuwa na nguvu mwilini. Nikiripoti ni Hamisu Ali, ZBC.